Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ninayo taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambayo wameitoa muda si mrefu kidogo hivi, wakieleza taarifa yao ya masikitiko kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye, wakieleza machache kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na taarifa kwa vyombo vya habari na umma. Wanasema kufuatia matukio yanayoonyesha mazingira ya kuharibu uchaguzi wa serikali za mitaa yaliyojitokeza siku ya kwanza ya kuchukua, kujaza na kurejesha fomu ya uteuzi kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi huo siku ya Jumanne Oktoba 29, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimemwandikia barua waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kumtaka achukue hatua za haraka dhidi ya ukiukwaji mkubwa wa taratibu zinazosimamia uchaguzi huo. Katika barua hiyo ambayo imeambatanishwa na taarifa iliyoonyesha mifano mahususi kuhusu ukiukwaji huo wa kanuni, CHADEMA imemtaka waziri wa TAMISEMI ambaye kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ni mamlaka ya rufaa kutambua kwa kuwa kukithiri kwa vitendo vya dhuluma katika uchaguzi kunajenga na kuchochea hisia mbaya kwa wananchi ambao ndio wenye uchaguzi. Katika barua hiyo ambayo nakala yake imepelekwa ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na ofisi ya kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, CHADEMA imeainisha mambo 9 yaliyo fanywa na wasimamizi wa uchaguzi pamoja na wasimamizi wasaidizi ambayo ni ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa na kiashirio cha kuvuruga na kuharibu uchaguzi. Moja, CHADEMA wanasema wasimamizi wa mkwaju, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kutoa nakala za fomu ambazo hazina nembo ya halmashauri husika na muhuri ili kuthibitisha kuwa ni nakala halisi. Pili, CHADEMA wanasema wasimamizi mkwaju wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kutofungua ofisi kwa ajili ya kutoa fomu za kuomba kuteuliwa kugombea kwa wagombea wa CHADEMA hata baada ya wagombea hao kufika kwenye ofisi za wasimamizi kabla ya muda wa kuanza kutoa fomu saa 1:30 asubuhi kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Tatu, wasimamizi mkwaju wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kutoa nakala za fomu za kuomba kugombea bila kuambatanisha fomu za maadili ya uchaguzi, jambo ambalo linaashiria kuwako mazingira ya kuwaengua wagombea wa CHADEMA. Nne, CHADEMA wanasema wasimamizi mkwaju wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kukataa kutoa fomu kwa sababu ambazo ni kinyume na kanuni, mathalani kushindwa kumpatia mgombea fomu kwa kigezo cha kutolipia mchango wa mwenge, jambo ambalo halitajwi kwenye kanuni wala mwongozo. Tano, CHADEMA wanasema wasimamizi mkwaju wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kukataa kutoa nakala ya fomu ya kuomba kugombea baada ya mgombea kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa. Sita, wasimamizi mkwaju wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kudai kwamba katika maeneo yao wapo wagombea wa Chama cha Mapinduzi pekee. Saba, wasimamizi mkwaju wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kukataa kutoa fomu kwa wagombea wa CHADEMA kwa hoja kuwa kuna watu wengine wameshachukua fomu hizo, mathalan katika maeneo mbalimbali ya Mbozi, Viwawa na Tunduma, pamoja na ukweli kuwa wagombea wa CHADEMA walikuwa kwenye ofisi ya wasimamizi wasaidizi mapema asubuhi kabla ya muda wa kufungua ofisi wakiwa na barua za kuwatambulisha kutoka kwa viongozi wa CHADEMA. Nane, baadhi ya wagombea wa CHADEMA kunyimwa fomu, mfano katika wilaya ya Serengeti, Tunduma na Ukerewe kwa hoja kuwa wamejiandikisha mara mbili wakati si kweli, na wakienda kutoa ripoti kwa majina yao kugushiwa na kuonesha katika vituo vingine wananyimwa ushirikiano na jeshi la polisi. Tisa, jeshi la polisi, mgambo na viongozi wa serikali kukamata kushikilia fomu za wagombea, mfano kitongoji cha Nyangali, kijiji cha Mwambagembe, kata ya Mwataga, wilaya ya Kishapu. Katika barua hiyo ya tarehe 29 Oktoba 2019 yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo iliyosainiwa na mkurugenzi wa uchaguzi kwa niaba ya katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, CHADEMA kimeeleza kuwa matukio hayo ni ukiukwaji wa kanuni ambazo zimetungwa kwa mujibu wa sheria Pia ni ukiukwaji wa katiba ya nchi ibara ya 146 bara ndogo ya kwanza na ya pili C, ambapo madhumuni ya uwapo wa serikali za mitaa yameelezwa kuwa ni pamoja na kupeleka madaraka kwa wananchi na kuhakikisha demokrasia inaimarishwa katika eneo husika. Hasa hii imetolewa na Tumaini Makene mapema leo hii Jumatano Oktoba 30, 2019. Tumaini Makene yeye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa CHADEMA. Lakini pia waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ambaye ndiye amelimwa barua hiyo na CHADEMA alifafanua namna ambavyo uchaguzi huo unaweza kufanyika na akatoa mwongozo wa mambo kadha wa kadha. Huyu hapa tumtizame Mheshimiwa Selemani Jafo.
Sasa ni swala zima la uchukuaji wa fomu. Kama ninavyofahamu kwamba kwa mujibu wa kanuni zetu, swala la kuchukua fomu litaanza kesho tarehe 29 na litakoma tarehe 4 mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Kipindi hichi ni kipindi muhimu sana, zoezi hilo litadumu ndani ya siku 7. Katika njia moja au nyingine ni kwamba nilitaka niuhabarishe umma kwamba kesho tarehe 29 ndiyo siku ya kuanza kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni zetu. Lakini hata hivyo nilitoa ufafanuzi kutokana na muongozo wetu. Kanuni yetu inaonyesha kwamba waziri anaweza akatoa muongozo wakati wowote. Mwanzo kulikuwa na mkanganyiko katika vyama vya siasa wakisema kanuni kana kwamba inaeleza kwamba kuchukua fomu ni siku ya tarehe 29 tu peke yake, alafu kurudisha kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4. Jana nilitoa mwongozo kwa mujibu wa kanuni yetu kwamba zoezi la kuchukua fomu litaanza kesho tarehe 29 na litaenda mpaka tarehe 4 kuchukua na kurudisha. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua fomu kesho na akataka mwingine si kurudisha kesho. Mtu anaweza akachukua fomu kesho kutwa, lakini kipindi hichi cha siku 7 ndicho kipindi cha kuchukua na kurudisha fomu za kugombea kwa nafasi mbalimbali. Imani yangu kubwa kwamba Watanzania wale ambao wenye nia ya kushika nafasi mbalimbali katika mamlaka ya serikali za mitaa, sasa huu ndio muda muafaka wa kuweza kufanya hivyo kupitia vyama vyao vya siasa vyenye usajili wa kudumu katika nchi yetu. Na tulisema kwamba kipindi hichi ni kipindi muhimu sana, watu wazingatie kanuni. Imani yetu kwamba watu watafuata misingi yote ya kanuni, swala la kuchukua fomu, lakini hali kadhalika swala la kurejesha fomu. Kwa hiyo zoezi hilo litaanza kesho kama nilivyosema na litaenda mpaka tarehe 4 ambapo wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi watashughulika na mazoezi yote hayo. Lengo kubwa ni kwamba kila mwananchi apate haki yake stahili ya kidemokrasia kama tunavyokusudia katika uchaguzi wa mwaka huu. Lakini kwa ujumla mpaka sasa naomba niwashukuru sana Watanzania wote. Toka tulipoanza mpaka hivi sasa tunaenda vizuri. Mienendo na utulivu wa kila mahali, na hata watu wanaotaka ufafanuzi wanatuma barua kwa lengo la kupata ufafanuzi, na kipindi chote tumeweza kutoa ufafanuzi. Lengo letu kubwa ni kwamba kila mtu aweze kushiriki vizuri katika uchaguzi wa mwaka huu bila kukwazwa na jambo la aina yoyote. Imani yangu, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali watahakikisha kwamba zoezi la utoaji wa fomu halitoingiliana na changamoto ya aina yoyote kama tulivyotoa maelekezo. Sisi nia yetu ni kwamba kuona kwamba kila Mtanzania anapata haki yake ya msingi kwa ajili ya kutimiza matakwa ya kidemokrasia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa katika uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa. Niwaombe viongozi wote na hasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ambao wao ni wasimamizi wa usalama, wahakikishe kwamba maeneo mbalimbali yanakuwa tulivu na watu wanatimiza matakwa yao ya kidemokrasia. Lakini watake tena wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali na wasimamizi wa wasaidizi ni kwamba wazingatie kanuni katika vipindi vyote hivi vya michakato hii ya watu kuchukua fomu na kurejesha fomu. Lakini nitake vyama vya siasa katika kipindi hichi, vyama vya siasa vitumie vizuri demokrasia hii yetu nzuri ya kuhakikisha kwamba wanawapeleka wale watu ambao wanawakusudia na kuweza kuwadhamini kama kwa mujibu wa kanuni zetu zinavyoelekeza. Hatutarajii kwamba kutokea changamoto ya aina yote, kwa sababu mazingira yote na watu ambao kama kuna jambo walikuwa hawajalielewa vizuri waliweza kuomba ufafanuzi, na mpaka jana niliweza Mpaka kipindi cha karibuni niliweza kutoa barua ya mwisho ya ufafanuzi kwa vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu, namna ya kuchukua fomu na namna ya kurejesha fomu. Imani yangu kwamba ufafanuzi huo tuliotoa na fafanuzi mbalimbali ambao vyama vyenyewe vilitaka ufafanuzi wa aina mbalimbali utakuwa umetusaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa lengo kubwa ni kwamba tunaenda kushiriki vizuri katika zoezi hili la kuchukua na kurejesha fomu ndani ya siku 7 kwa mujibu wa kanuni zetu. Niwashukuru sana vyombo vya habari, ambapo mimi nipende katika mkutano wangu nidiriki kusema kwamba vyombo vya habari mmekuwa mkitenda wema sana katika uchaguzi huu, na hasa kutoa habari mbalimbali na kuhabarisha umma, ambao ndio maana inatusaidia kwamba watu kuwa na ufahamu wa kutosha mwenendo wa uchaguzi wetu wa serikali za mitaa mwaka 2019. Hazitolewi katika ofisi ya mkoa wala hazitolewi katika ofisi zetu za wilaya. Kwa mfano leo mtu pale yuko Kakonko aende halmashauri ya wilaya ya Kakonko kwenda kupata fomu. Fomu hizi ndio maana katika mwenendo wa uchaguzi tuna wasimamizi wa uchaguzi, lakini tuna wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo fomu hizi zinapatikana kule katika ofisi zetu za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, ambazo ukienda katika vijiji mbalimbali na mitaa mbalimbali fomu hizi ndio zinazopatikana. Kwa hiyo niwaombe wote, twendeni katika ofisi zetu za watendaji wa mitaa, watendaji wetu wa vijiji kwa ajili ya kupata hizi fomu. Lengo kubwa ni kwamba tutimize matakwa mazuri ya kidemokrasia. Changamoto ya aina yote, kwa sababu mazingira yote na watu ambao kama kuna jambo walikuwa hawajalielewa vizuri waliweza kuomba ufafanuzi, na mpaka jana niliweza, mpaka kipindi cha karibuni niliweza kutoa barua ya mwisho ya ufafanuzi kwa vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu, namna ya kuchukua fomu na namna ya kurejesha fomu. Imani yangu kwamba ufafanuzi huo tuliotoa na fafanuzi mbalimbali ambao vyama vyenyewe vilitaka ufafanuzi wa aina mbalimbali utakuwa umetusaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa lengo kubwa ni kwamba tunaenda kushiriki vizuri katika zoezi hili la kuchukua na kurejesha fomu ndani ya siku 7 kwa mujibu wa kanuni zetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.